Kilio cha upepo wa usiku kutoka bahari ya Hindi kilipita katika nyufa za nyumba za mbwa iliyopo Uswahilini Temeke, Dar es Salaam. Ndani ya chumba kile kidogo kilichokuwa kikitimua mwanga hafifu wa taa koroboi, harufu ya za dawa za kienyeji usawa na uvumbi vilijaa hewani. Kwenye kitanda cha mbao kilichochakaa na kutoa sauti ya kwikwi kila mara, alilala mwanamke mmoja aliyekonda hadi mifupa ya kifua kutoa umbo la wazi. Huyu alikuwa Bi Asha Msuwi, mama mzazi wa Lilian Msuwi. Bi Asha alikuwa akisumbuliwa na saratani ya shingo ya kizazi iliyofikia hatua ya mwisho kabisa, hatua ya 4. Ugonjwa huu ulikuwa umemla taratibu kutoka ndani, ukifanya vuja damu na usaha usiku na mchana. Kila mara alipovuta pumzi, mbavu zake zilijitenga kana kwamba zilikuwa zikitaka kupasua ngozi yake iliyotoka kwa vidonda vya kitandani. Hakukuwa na fedha za kununulia hata vidonge vya kupunguza maumivu makali, achilia mbali kumpeleka hospitali ya taifa Muhimbili kwa ajili ya tiba ya mionzi na kemikali. Lilian Msuwi Ganja, binti mwenye umri wa miaka 24 tu, alikuwa amepiga magoti pembeni ya kitanda hicho. Mikono yake iliyochechemea kwa baridi ilishika kitambaa cha pamba kilichochakaa, akipangusa kwa makini usaha na damu vilivyokuwa vikivuja kutoka kwenye paja la mama yake. Macho ya Lilian yalikuwa yamewiva kwa wekundu na kuvimba vibaya kutokana na siku nyingi za kulia bila kikomo. Machozi yalidondoka kutoka kwenye mashavu yake na kudondokea kwenye mguu wa mama yake. Mama, samani. Samani mama yangu, sina hata mia ya kukununulia my phone leo. Mungu wangu, mbona natutesa hivi? Lilian alinong'ona kwa sauti iliyotetemeka kwa uchungu mkubwa uliomfanya apumue kwa shida. Morphine ni dawa inayosaidia kupunguza maumivu makali. Bi Asha alifungua macho yake yaliyokuwa yamefanya yawe meupe ya kutisha, yasiyo na mwangaza mzima. Alinyosha mkono wake uliokonda kama gogo lililokauka, akamgusa uso wa binti yake kwa shida sana. Lilian, binti yangu, Bi Asha aliongea kwa sauti ya kukwaruza, sauti iliyotoka kwa shida kubwa kutoka kooni mwake. Usilie. Mungu hajamtoa kiumbe chake duniani ili kumtesa bila sababu. Najua maumivu ni makali, lakini uchungu wako unanichoma zaidi kuliko saratani hii inayokula nyama zangu. Mama, sitaki ufe. Huwezi kufa ukaniacha peke yangu kwenye hii dunia ya kikatili. Baba alitukimbia tukiwa wadogo. Wadogo zangu wote wamefariki kwa njaa na magonjwa. Umebaki wewe tu mama. Nikikukosa wewe, mimi nitakuwa mgeni wa nani? Lilian alijilaza juu ya kifua cha mama yake akilia kwa sauti ya chini lakini iliyojaa majuto na kukata tamaa. Familia ya Lilian ilikuwa imezama kwenye umaskini uliokithiri. Nyumba waliokuwa wanaishi ilikuwa ikivuja vibaya kila mvua iliponyesha. Walikuwa wakila mlo mmoja kwa siku, tena ugali wa muhogo na chumvi au maharagwe ya kukausha. Lilian alikuwa amesoma kwa shida sana, akifanya kazi ndani, kuosha vyombo kwenye migahawa ya Uswahilini na kuuza karanga mtaani ili kupata ada ya chuo cha biashara na kompyuta pia. Alikuwa binti mwenye akili nyingi, mrembo mwenye ngozi ya rangi ya chokoleti, lakini dhiki na shida vilikuwa vimeficha uzuri wake nyuma ya nguo zilizotoboka na macho yalijaa huzuni. Kila siku wamiliki wa duka la dawa la jirani walikuwa wakimfukuza Lilian alipokwenda kuomba dawa kwa mkopo. Wamiliki wa nyumba walikuwa wamewatishia kwa kuwatoa nje na kutupa vilago vyao barabarani kwa sababu ya kulimbikizi ya kodi ya miezi 6. Lilian alijiona hana kabisa hata thamani. Alitazama mikono yake akaona haina msaada wowote kwa mama yake aliyekuwa akioza akiwa hai. Kesho yake asubuhi, simu ya zamani ya Lilian, yani simu yake kitochi iliyokuwa imeshikizwa na mpira kwa sababu ya kuvunjika kioo, ilianza kuita. Lilian alifuta machozi kwa upindo wa kanga yake kisha akapokea. Hello, ni Lilian Msui Ganja? Sauti ya mwanamke kutoka upande wa pili iliongea kwa Kiswahili chenye lafudhi ya Kikenya. Naam, ni mimi. Wewe ni ndugu yake na mama? Lilian aliuliza kwa mshangao. Hapana Lilian, mimi ni Chibeti kutoka shirika la ajira la East Africa Talent tu, tunapatikana Nairobi. Tuliipokea barua yako ya maombi ya kazi na maelekezo yako ya taaluma ya usimamizi wa fedha na vifaa.
yani Logistic and Supply Chain. Ninao furaha kukutaarifu kuwa mkurugenzi wa kampuni ya Amani Holding Limited iliyopo Nairobi, Bwana Njoroge Kamau, amekuchagua wewe kujaza nafasi ya msaidizi wa muhasibu mkuu. Lilian alipigwa na ganzi. Alihisi kama moyo wake umesimama kwa sekunde kadhaa. Nairobi? Kenya? Ni mimi kweli? Ndiyo Lilian, mshahara wako utakuwa dola za Kimarekani 1500 kwa mwezi, zaidi ya shilingi milioni 3.5 za Kitanzania. Na utapewa pesa kujikimu ya mwezi wa kwanza mara tatu tu utakapowasili Nairobi wiki ijayo. Tunakutumia tiketi ya basi la Spider Express leo leo. Lilian alidondoka chini kwa magoti yake, alitazama juu mbinguni huku machozi mapya sio tena ya uchungu bali ya matumaini makubwa yakamtoka. Pesa hiyo ilikuwa ni zaidi ya miujiza kwake. Alijua fedha hizo angeweza kumpeleka mama yake India au kumlaza kwenye hospitali bora kabisa ya kibinafsi Dar es Salaam. Amlipie muuguzi wa muhudumu pia na kulipa madeni yote yaliyokuwa akifanya akose amani pia. Siku ya kuondoka ilifika. Lilian alimfunga mama yake kanga vizuri kitandani, akamwachia jirani yao Bi Mariam pesa kidogo aliyokopa kwa ajili ya chakula cha usiku. Bi Asha alimshika mkono binti yake kwa nguvu zake zote zilizobaki. Machozi ya mama huyo aliyekuwa mgonjwa yalidondoka kwenye kiganda cha Lilian. Lilian mwanangu, unakwenda mbali. Nchi ya watu si nyumbani. Huko Nairobi hujui watu, haujui miko yao wala tabia zao. Usikubali tamaa ya dunia ikupotoshe. Baki ukiwa binti mwenye hofu ya Mungu kama nilivyokulea. Pesa isikubadilishe utu wako. Mama, nakwenda kutafuta uzima wako, Lilian alinong'ona huku akimbusu mama yake kwenye paji la uso. Sitabaki Kenya milele. Nitafanya kazi kwa bidii, nitatuma pesa za matibabu yako, na baada ya miaka 2 nitarudi nyumbani kukulea. Nakupenda mama. Kilio cha Lilian kilisikika kote mtaani alipokuwa akiondoka na begi lake dogo la nguo lililochakaa, akimwacha mama yake akiugulia maumivu. Safari ya basi kutoka Dar es Salaam kupitia Tanga hadi mpaka wa Namanga ilikuwa ndefu iliyojaa mawazo tele. Kila kilomita basi lililopiga hatua kuelekea kaskazini, Lilian alihisi moyo wake ukigawanyika vipande vipande viwili. Nusu moja ilibaki kwenye kitanda cha maumivu cha mama yake Temeke, na nusu nyingine ilikwenda kwenye nchi ngeni ya Kenya. Alipowasili kwenye mpaka wa Namanga, upepo mkali wa baridi wa eneo hilo ulimpiga usoni. Alitazama vibao vilivyosomeka Welcome to Kenya, yani karibu Kenya. Hakujua kama mpaka huo aliokuwa anavuka siku hiyo kwa matumaini makubwa ungekuwa ndio chanzo cha ndoto zake kubadilika kuwa jehanamu la mateso zaidi aliyoyaacha. Basi lilimshusha Lilian katikati la jiji la Nairobi, katika eneo la River Road. Nairobi lilikuwa jiji tofauti kabisa na Dar es Salaam. Lilikuwa jiji la spidi, kelele za matatu zilizokuwa zikipiga muziki kwa sauti ya juu, majengo marefu yaliyogusa mawingu na watu waliotembea haraka kana kwamba walikuwa wakikimbizwa na muda. Lugha ilikuwa imechangamka, Kiswahili kilichochanganywa na Kiingereza na lugha ya mtaani. Kesho yake asubuhi, Lilian alivalia nguo yake pekee ya heshima, yani sketi ndefu ya nusu kaniki na shati la mikono mirefu, kisha akaelekea kwenye jumba la kifahari la Amani Holding lililopo mtaani Upper Hill. Ofisi hizo zilikuwa za kifahari mno, sakafu za vioo, kiyoyozi kilitoa baridi ya kupendeza na thamani za mbao za gharama kubwa. Hapa ndipo alipokutana na mkurugenzi mkuu Bwana Njoroge Kamau. Njoroge alikuwa mzee wa miaka kama 55 hivi, mwenye sura ya kazi, aliyevaa miwani ya pembe nne na suti ya gharama kubwa ya rangi ya bluu ya kukorea. Karibu Nairobi Lilian, Bwana Njoroge aliongea kwa Kiswahili chake safi cha Kikenya chenye mtetemo wa Kikuyu. Hapa Amani Holding hatutaki mchezo. Tunashughulika na makontena mabilioni ya fedha kutoka bandari ya Mombasa kwenda Uganda na Rwanda. Lugha yetu hapa ni uaminifu na matokeo. Ukifanya mchezo nitakutupa nje bila huruma, lakini ukifanya kazi vizuri, kampuni hii itabadilisha maisha yako. Asante sana Bwana Njoroge, sitakuangusha hata kidogo, Lilian alijibu kwa nidhamu ya hali ya juu, mikono yake ikiwa imeshikana mbele yake. Lilian alipewa meza yake Katika ghorofa ya tatu. Kazi yake ilikuwa kupitia risiti, yani ankara, invoiced, na kuhakikisha malipo ya makontena yanapita kwenye mifumo ya benki kwa usahihi kabisa. Kazi hiyo ilimpa amani. Katika wiki ya kwanza kabisa alipewa posho yake ya kwanza bila kupoteza sekunde. Alituma robo tatu ya fedha hizo Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu ya mama yake. Daktari alipompigia simu na kumwambia kuwa mama yake ameanza kupata nafuu kidogo baada ya kuanza kupewa dawa za kutuliza maumivu makali, Lilian alilia kwa furaha ofisini kwake. Aliona kama Mungu amemfungulia milango ya mbinguni. Lakini furaha ya Lilian ilikuwa ya muda mfupi tu. Hakujua katika jiji lile la Nairobi, chini ya vivuli vya majengo marefu, kulikuwa na wanyama waliosubiri kumla usiku. Siku ya Ijumaa ya wiki ya pili kazini, Lilian alikuwa amebaki peke yake ofisini saa 2 usiku akimalizia ripoti za fedha. Mara lango la ofisi yake lilifunguka. Akaingia kijana mmoja mtanashati wa miaka kama 29 hivi. Alikuwa mrefu, mwenye kifua kipana, aliyevaa suti iliyomkaa kisawasawa mwilini, mwenye nywele zilizokatwa vizuri na kunyolewa kwa mtindo wa kisasa, na harufu ya marashi ya gari iliyojaa chumba kizima. Macho yake yalikuwa yenye mwangaza na mvuto wa ajabu, na tabasamu lake lilifanya kila mstari wa uso wake uonekane kama picha iliyochorwa na msanii hodari. Huyu alikuwa Otieno Maina, mkuu wa kitengo cha usimamizi wa vifaa na usafirishaji, yani logistic manager katika kampuni ya Amani Holdings. Habari ya usiku, binti kutoka Tanzania. Otieno aliongea kwa sauti ya chini ya taratibu iliyojaa mvuto na uchangamfu ulioingia moja kwa moja kwenye masikio ya Lilian. Lilian alishtuka kidogo, akafunga jarada alilokuwa akisoma. Salama bwana Otieno, pole na kazi za kutwa nzima. Otieno alitembea taratibu kuelekea kwenye meza ya Lilian. Alivua koti lake la suti akaliweka kwenye kiti, kisha akajiegemea kwenye ukingo wa meza ya Lilian akimtazama binti huyo kwa macho yaliyojaa ukarimu wa kuigiza. Unajituma sana Lilian. Tangu utoke Dar es Salaam sijakuona ukitoka nje kuburudika au hata kutabasamu. Nairobi sio Dar es Salaam Lilian. Hapo ukiwa peke yako na mawazo yako, jiji hili litakumeza. Otieno alisema huku akitoa kikombe cha kahawa ya moto aliyokuwa ameishika mkononi akamwekea Lilian mezani. Nimekuletea hii, najua umechoka. Lilian alitazama kikombe kile cha kahawa kisha akamtazama Otieno. Kwa miezi mingi Lilian alikuwa hajawahi kuonyesha ukarimu wala kupewa tabasamu la upendo na mwanaume yoyote. Maisha yake yote yalitawaliwa na shida, dhiki na maumivu ya mama yake. Kwa mara ya kwanza alihisi uwepo wa mtu aliyemjali kama binadamu. Asante sana bwana Otieno, Lilian alinong'ona kwa aibu, akatazama chini. Usiniite bwana Otieno, niite Otieno tu, alisema kijana huyo huku akipunguza umbali kati yake na Lilian. Akamshika Lilian kiganja chake cha mkono kwa utaratibu mno, mshiko uliomfanya Lilian ahisi msisimuko wa ajabu uliopita mwilini mwake kama umeme. Lilian, we ni binti mrembo sana. Sijawahi kuona macho yenye ukweli na usafi kama ya kwako tangu nianze kufanya kazi kwenye jumba hili. Lakini naona huzuni kubwa ndani ya macho yako. Niambie, ni kitu gani kinachokutesa? Maneno hayo ya bwana Otieno yalikuwa kama ufunguo uliostua bwawa la machozi lililokuwa limefungwa ndani ya moyo wa Lilian. Kwa mara ya kwanza tangu awasili Kenya, Lilian alifungulia moyo wake mgeni huyo. Alimweleza kuhusu maskini wa nyumbani kwao Temeke, kuhusu saratani iliyomla mama yake mzazi, kuhusu maumivu na damu alizozipangusa kila siku, na jinsi alivyokuwa tayari kufanya lolote duniani ili kumwokoa mama yake kabla hajafa. Otieno alimsikiliza kwa makini wa hali ya juu. Sura yake ilionyesha hisia za huruma kubwa, lakini nyuma ya macho hayo ya Kikenya kulikuwa kuna mawazo ya kinyama yakifanya kazi. Otieno hakuona binti anayeteseka, aliona chombo safi cha mtego kamili wa kuutumia ili kutekeleza mpango wake mchafu aliyousuka kwa miaka 3. Otieno alichukua kitambaa chake cha mfukoni akamfuta Lilian machozi yaliyokuwa yakimwagika mashavuni. Lilian, Otieno alimnong'oneza, sauti yake ikitetemeka kwa huruma ya uongo. Usilie tena. Mungu akukutoa Tanzania akakuleta Nairobi ili uteseke.
Amekutuma kwangu mimi. Unajua huyu Bwana Njoroge ni tajiri mlafi asiye na huruma. Anakulipa pesa ndogo sana, wakati yeye anapata mabilioni kupitia jasho lako. Na kuahidi kitu kimoja Lilian, mama yako atakufa. Mimi nitakulinda na mimi nitakusaidia kumpatia matibabu anayostahili. Otieno alimsogeza Lilian karibu naye, akamkumbatia kwa nguvu. Lilian aliyekuwa amejaa upweke na kukata tamaa alijilaza kwenye kifua cha Otieno akilia kwa uchungu. Hakujua kuwa alikuwa akijitupa mwenyewe ndani ya kinywa cha fisi aliyevaa ngozi ya kondoo. Hakujua kuwa mikono hiyo iliyomkumbatia kwa upendo wa kuigiza ndio mikono iliyokuwa ikienda kumfunga pingu na kumtupa kwenye giza nene la gereza la wanawake la Ng'ata, mahali ambapo sauti zake za kilio asingeweza kusikika na mtu yoyote yule. Mtego ulikuwa umeshategwa na Lilian Msui Ganja alikuwa ameshaingiza mguu wake wa kwanza ndani yake. Miezi miwili ilipita tangu Otieno amfute Lilian machozi yake ya kwanza katika ghorofa ya tatu ya jumba la Amani Holding. Katika kipindi hicho chote, Otieno alibadilika na kuwa malaika mlinzi wa Lilian. Kila asubuhi Lilian alipofika mezani kwake, alikuta ua jipya la rose, kikombe cha kahawa ya moto na ujumbe mfupi wa mahaba uliomtaka tabasamu. Otieno alimpeleka Lilian kwenye migahawa ya kifahari mtaani Westland na Kilimani, akamnunulia nguo mpya za kifahari na zaidi ya yoyote, alimsaidia kutuma kiasi kikubwa cha fedha Dar es Salaam kwa ajili ya vipimo vya ziada kwa mama yake. Lilian aliyekuwa binti bikra wa hisia na aliyezoea tu maumivu, alizama mazima kwenye dimbwi la pendo la Otieno. Hakubaini kuwa kila zawadi, kila busu na kila neno la mahaba kutoka kwa Otieno vilikuwa ni malipo mbele ya mtego uliokuwa ukisukwa kwa umakini wa hali ya juu. Siku moja Jumanne mchana, Lilian alikuwa amekaa kando ya bwawa la kuogelea katika hoteli moja iliyopo Karen, Nairobi, akiwa na mfanyakazi mwenzake kutoka kwenye kitengo cha rasilimali watu, binti aitwaye Chibeti Kaplonu, Mkenya mwenye asili ya Idonelt. Chibeti alikuwa rafiki yake pekee wa Lilian aliyekuwa akimhurumia kwa uwezo wake wa kuamini watu haraka sana. Lilian, nitakwambia kitu kimoja kama dada na pia mfanyakazi mwenzio, Chibeti alisema kwa sauti ya chini huku akitazama huku na huko, akihakikisha hakuna mtu yeyote anayewasikia. Muepuke Otieno Maina. Otieno sio mtu wa kuchezewa. Kabla yako wewe, kumekuwa na mabinti wengine wawili hapo ofisini waliotoka nchi za nje. Mmoja alitoka Uganda na mwingine Rwanda. Wote wawili walijikuta kwenye matatizo makubwa ya kifedha na kufukuzwa kazi, huku Otieno akibaki safi kabisa. Kijana yule anatabasamu la malaika lakini moyo wa nyoka. Lilian alicheka kwa sauti ya chini akimminya Chibeti ukweli. Chibeti, haumjui Otieno jinsi alivyo na huruma. Yeye ndiye aliyemnyanyua mama yangu kutoka kwenye kitanda cha umauti. Huwezi kumhukumu kwa sababu tu ya uvumi wa ofisi. Wewe hujaona sura yake halisi, Lilian, na kutahadharisha bure. Chibeti aliongea kwa uchungu akitikisa kichwa. Uonyo wa Chibeti uliingia sikio la kulia na kutokea la kushoto. Hakuna chochote kilichoweza kubadilisha hisia za Lilian kwa Otieno. Siku mbili baadaye, saa 9 za usiku, simu ya Lilian ilipigwa. Alikuwa ni Otieno. Sauti yake kwenye simu ilikuwa ikitetemeka kwa hofu na shinikizo kubwa, kama mtu aliyekuwa akifukuzwa na wauaji. Lilian, niko kwenye matatizo makubwa. Tafadhali fungua mlango wako, Otieno alinong'ona kwa hofu. Lilian alikimbia kwa kufungua mlango wake wa nyuma ndogo aliyokuwa amekodishwa mtaani Kileleshwa. Otieno aliingia ndani akiwa amevurugika nywele. Koti lake la suti lilikuwa limechanika kidogo na jasho likimtiririka usoni. Alifungua mlango kwa haraka na kuweka kufuri. Otieno, kijana wangu, nini kimetokea? Lilian aliuliza kwa hofu akimshika mikono. Otieno alidondoka chini kwa magoti yake akishika miguu ya Lilian na kuanza kulia machozi ya mchana kweupe. Lilian, Bwana Njoroge anataka kuniua. Anataka kunitupa gerezani kwa kitu ambacho sijafanya. Nimegundua siri nzito sana ya Amani Holding. Siri gani Otieno? Niambie. Njoroge anafanya biashara haramu za kutorosha fedha na kukwepa kodi kupitia akaunti bandia za official. Amegundua kuwa mimi ninajua siri hiyo, na jioni ya leo amenitisha kuwa atanifungulia kesi ya ubadilisi wa dola milioni 1.
Zaidi ya shilingi bilioni 2 za Kitanzania. Njia pekee ya mimi kujiopoa na kuokoa maisha yangu na yako ni sisi kuchukua fedha hizo kutoka kwenye mfumo kesho usiku na kutoroka Canada. Tayari nimeshaandaa visa na pasipoti za siri kwa ajili yetu sote wawili, pamoja na tiketi ya kumtoa mama yako Tanzania akatibiwe Toronto. Lilian alipigwa na ganzi. Kuiba fedha za kampuni? Otieno, mimi ni mhasibu. Hiki ni kitendo cha jinai. Siwezi kufanya hivyo. Otieno alisimama ghafla, uso wake ulibadilika na kuwa wa baridi na kumtisha. Macho yake akamkodorea Lilian bila huruma. Ah, kwa hiyo unataka nife? Unataka mimi niende gerezani, sio eh? Miaka 20 wakati nimekusaidia kumtibu mama yako. Lilian, fedha hizo ni za ufisadi wa Njoroge, sio za kwake. Tukichukua hizo fedha, mama yako atapata operation ya saratani Canada na atapona kabisa. Usipofanya hivi, utarudi Dar es Salaam kwenye umaskini wako na utamzika mama yako wiki ijayo. Maneno hayo yalikuwa kama msumari wa moto uliomchoma Lilian moyoni. Wazo la kumzika mama yake ilimfanya akili yake imuyumbishe kabisa mezani ya haki na batili. Upendo wake kwa mama yake na ushawishi wa sumu kwa Otieno vilimfanya kubali mtego huo bila kujua alikuwa akijisainia mwenyewe hati ya kifo chake. Nifanye nini Otieno? Lilian alinong'ona kwa sauti iliyokata tamaa. Otieno alitabasamu kwa siri nyuma ya giza ya chumba kile. Mtego ulikuwa umekamilika. Lilikuwa usiku wa Ijumaa, jiji la Nairobi lilikuwa likimulika kwa taa za rangi ya bluu na nyekundu, huku mvua kubwa ya mawe ikinyesha. Mvua hiyo ilifanya kelele kwenye paa za bati za majengo ya karibu, ikifunika sauti zote za usiku. Saa 4 za usiku, Lilian alikuwa ndani ya ofisi ya mhasibu mkuu wa Amani Holding. Mikono yake ilikuwa ikitetemeka vibaya sana, huku ikifanya kazi kwenye kompyuta kuu ya mfumo wa fedha. Jasho lilimvuja katika paja la uso licha ya baridi kali iliyokuwa ikitoka kwenye kiyoyozi na mvua ya nje. Kazi yake ilikuwa kuingiza nambari za siri, yani password, ambazo Otieno alimpa ili kuhamisha kiasi cha dola cha Marekani 1,200,000 kutoka akaunti kuu ya Amani Holding kwenda kwenye akaunti ya siri iliyosajiliwa kwa jina la Lilian Musui Ganja katika benki ya Commercial ya Kenya. Kwa nini akaunti hiyo kwa jina langu Otieno? Lilian alikuwa ameuliza mapema mchana huo. Sikiliza mpenzi wangu, Otieno alikuwa amejibu swali huku akimfuta shavu. Mimi kama mkuu wa logisti, akaunti yangu ikihusika, mfumo wa usalama wa serikali utaishtukia mara moja. Lakini wewe kama raia wa Tanzania uliyeajiriwa hivi karibuni, tutatumia akaunti yako kama njia ya kupitishia tu, yani transit account. Mara tu fedha ikiingia tu, nitahamisha kwenda kwenye akaunti ya Uswizi ndani ya dakika 5, kisha tutafuta maelezo yote. Baadaye usiku huu tutakutana uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta saa 9 za usiku ili tupande ndege ya Katari kwenda Canada. Lilian akiwa ametekwa na ahadi hizo za uongo, alibonyeza kitufe cha mwisho cha enter. Kwenye kioo cha kompyuta maneno ya kijani yalitokea. Moyo wa Lilian ulipiga kwa kasi ajabu. Alizima kompyuta hiyo kwa haraka, akachukua begi lake dogo la mkononi na kukimbia kutoka kwenye jumba hilo la Amani Holding. Alichukua taksi maalum iliyokuwa ikimsubiria na kuelekea moja kwa moja hadi kwenye uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Saa 6 za usiku, Lilian alikuwa amekaa kwenye viti vya uwanja wa ndege akiwa ameshika begi lake kwa nguvu. Alitazama saa yake ya mkononi kila baada ya sekunde 10. Saa 9:30, saa 7, saa 8, saa 9 za usiku. Otieno hakuonekana. Lilian alijaribu kupiga namba ya simu ya Otieno. Sauti ya mashine ya mtandao wa Safaricom ilijibu, mteja unayempigia hapatikani kwa sasa. Lilian alijaribu tena na tena, namba ilikuwa imefungwa kabisa. Tumbo lilimkata, hofu kuu ilianza kumvua taratibu. Alikimbilia kwenye kaunta la shirika la ndege la Qatar Airways ili kuuliza tiketi zao zilizotakiwa kuwa zimesajiliwa kwa majina yao. Habari dada, naomba kuangalia kama kuna tiketi za majina ya Otieno Maina na Lilian Msui Ganja kwenda Toronto via Doha. Lilian aliuliza kwa sauti iliyotetemeka. Afisa wa shirika hilo alibonyeza kompyuta yake kwa sekunde kadhaa kisha akamtazama Lilian kwa jicho la mashaka. Hakuna tiketi yoyote iliyonunuliwa kwa majina hayo usiku wa leo.
Lakini kuna Bwana Otieno Maina aliondoka saa 8 za usiku kwa ndege ya British Airways kuelekea London, Uingereza peke yake tu. London, Uingereza? Lilian alihisi ardhi ya uwanja wa ndege ikifungua chini ya miguu yake. Kila kitu kilizunguka. Mwangaza wa taa wa uwanja wa ndege ulibadilika kuwa wa giza nene. Otieno alikuwa ametoroka. Fedha zote zilitumwa kwenye akaunti ya Lilian, lakini Otieno alikuwa ametumia mfumo wa intaneti wa siri kuhamisha fedha hizo papo hapo kwenda kwenye akaunti yake ya Uingereza, akimwachia Lilian akaunti iliyojaa alama za wizi wa fedha, pasipoti yake ya Tanzania na hatia yote mwilini mwake. Kabla Lilian hajapiga hata hatua tatu kuelekea kwenye mlango wa kutokea, wanaume wanne waliovalia suti za giza na kushika silaha nzito za kivita walimzingira kutoka pande zote. Hawa walikuwa maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai nchini Kenya, yani DCI, kutoka makao makuu ya Mazingira House, wakiongozwa na mpelelezi mkuu Afande Ochieng. Lilian Msui Ganja. Afande Ochieng aliongea kwa sauti nzito na ya kikatili, akitoa pingu za chuma kutoka kwenye mkanda wake. Uko chini ya ulinzi kwa kosa la wizi wa dola milioni 1.2 kutoka kwa kampuni ya Amani Holding pamoja na udukuzi wa mfumo ya fedha nchini Kenya. Hapana, sio mimi. Ni Otieno. Ni Otieno Maina. Amenisaliti, yuko kwenye ndege kwenda London. Lilian alipiga kelele akilia kwa uchungu, akipiga magoti kwenye sakafu ya marma ya uwanja wa ndege. Save your stories for judge, young lady. Hifadhi hadithi zako kwa ajili ya jaji, Afande Ochieng alisema bila huruma. Alimfunga Lilian pingu mikononi mwake kwa nguvu iliyomkata ngozi ya viwiko. Lilian alivuta kwa nguvu na kutupwa nyuma ya gari jeusi aina ya Land Cruiser alipokuwa akitolewa nje ya uwanja wa ndege, huku ving'ola vya polisi vikipigwa kwa sauti za kutisha. Lilian alitazama anga la Nairobi kupitia dirisha la gari lililokuwa likitapakaa tone la mvua. Alilia kwa sauti iliyotoboka moyo, akimuita mama yake aliyekuwa mbali sana Dar es Salaam. Mateso rasmi yalikuwa yameanza. Siku tatu ya kuhojiwa katika sero ya polisi ya Central Police Station jijini Nairobi zilikuwa ni ndoto ya kutisha. Lilian alinyimwa chakula, alipigwa pingu kwenye ngazi za chuma na kuhojiwa masaa 24 bila kupumzika. Hakukuwa na wakili wa kumtetea, na Bwana Njoroge Kamau alitumia ushawishi wake wote wa kifedha na kisiasa kuhakikisha binti huyo wa Kitanzania anaozea gerezani ili kuficha udhaifu wa kampuni yake. Kesi ilipelekwa katika mahakama ya Mlimani, Nairobi, baada ya kesi ya muda mfupi iliyojaa ushahidi uliopangwa wa nyaraka za benki zilizokuwa na jina lake. Jaji alipiga nyundo ya mwisho. Mahakama hii imekuta na hatia ya wizi ya kuandamana na udukuzi wa kifedha. Unahukumiwa kifungo cha miaka 17 katika gereza la wanawake la Lang'ata bila fursa ya dhamana. Lilian alipoteza fahamu hapo hapo mahakamani. Alipozinduka alikuwa ndani ya gari, alisafirishwa kwa wafungwa akielekea katika gereza la wanawake, yani Lang'ata Women's Prison, moja ya gereza lenye ulinzi mkali na mateso makubwa zaidi kwa wanawake katika ukanda wa Afrika Mashariki. Milango mikubwa ya chuma ya pua ya Lang'ata ilifunguka na kufungwa nyuma yake kwa kishindo kikubwa cha chuma. Lilian alijua kuwa maisha yake ya ulayani yalikuwa yamefikia mwisho. Alivuliwa nguo zake zote, akaoshwa kwa maji ya baridi na barafu ya askari wa magereza, kisha akapewa nguo za gereza zilizotoboka na kunuka jasho la wafungwa waliopita. Alipelekwa kwenye Block B, chumba kilichokuwa kimetengwa kwa ajili ya wafungwa hatari zaidi. Chumba hicho kidogo kilichojaa unyevu na harufu ya choo kilichoziba kilikuwa kikihifadhi wanawake zaidi ya 50 badala ya 13. Hakukuwa na vitanda, wafungwa walilala chini kwenye sakafu ya simenti iliyotoa baridi kali ya usiku wa Nairobi, wakishirikiana virago vilioloa mkojo na chawa pia. Mara tu Lilian alipoingizwa kwenye chumba humo na askari, mlango ulifungwa. Wanawake wote waliokuwa humo walimgeukia kwa macho ya ulafi na uadui. Kutoka kona ya chumba hicho alisimama mwanamke mmoja mbabe mwenye umbo kubwa kama jitu hivi, mwenye makovu makubwa usoni na sauti iliyokwaruza kama panga lililonolewa kwenye jiwe. Huyu alikuwa Wanjiku, Alijulikana kwa gerezani humo kwa jina la kuogofya la mama yao, kiongozi wa kufunga waliokuwa kitawala Lang'ata kwa nguvu za ngumi na visu vya chuma vilivyochongwa kwa asili. Wanjiku alitembea taratibu kuelekea kwa Lilian. Alizunguka kama fisi inayozunguka mnyama aliyevunjika mguu. Nani huyo tuliyepata leo? Wanjiku aliongea kwa sheng ya kikatili ya Nairobi. Akamshika Lilian kidevu chake kwa vidole vyake vilivyonuka sigara kali. Kijakazi kutoka Tanzania. Hehe. Nimesikia umeiba mabilioni ya fedha zetu hapa Kenya. Hapa Lang'ata sisi hatujali utajiri wako. Hapo utakuwa mtumwa wangu. Kuanzia leo utakuwa ukiosha vyombo vyote vya Block B kwa mswaki wako wa meno, na chakula chako chote, yani ugali, kitakuwa changu. Tafadhali, mimi sina hatia, nilidanganywa. Lilian alinong'ona kwa sauti ya kilio, mikono yake ikiwa imeshikana kwa hofu. Sijakuuliza kama una hatia, Wanjiku alipiga kelele, na kabla Lilian hajajua kilichotokea, kofi zito kutoka kwa Wanjiku lilimpiga Lilian usoni. Lilian aliumba na kuanguka chini kwenye sakafu ya simenti. Wafungwa wengine walianza kucheka na kupiga makofi kwa furaha ya kinyama. Wanjiku alimkanyaga Lilian kifua chake kwa mguu wake mzito, akamwekea kisu kidogo cha chuma kwenye shingo yake. Hapa Lang'ata hakuna Mungu na hakuna mama yako kukuokoa. Wanjiku alinong'ona kwenye sikio la Lilian. Kuanzia leo wewe ni maiti inayotembea. Lilian alifunga macho yake huku damu zikimtiririka kutoka mdomoni. Alikumbuka maneno ya mama yake alipokuwa akiondoka Dar es Salaam, nchi ya watu si nyumbani. Alijilaza kwenye sakafu ile ya baridi akilia bila sauti, akitamani kifo kimchukue hapa hapo ili kukomesha mateso hayo yasiyokuwa na mwisho. Miezi 18 ilipita, Lilian akiwa ndani ya kuta 8 za gereza la wanawake Lang'ata. Sura yake iliyokuwa nzuri na yenye mwangaza sasa ilikuwa imekauka, ikiwa na makovu ya vipigo vya Wanjiku na kazi ngumu za shamba za gerezani. Alikuwa amekonda hadi mifupa ya viuno vyake kuonekana wazi kupitia nguo yake ya gereza iliyochakaa. Kila siku kwa Lilian ilikuwa ni mapambano ya kubaki hai. Aliamka saa 11 za alfajiri kuosha vyombo vya gerezani, kupika vyakula kwenye majiko ya kuni yaliyotoa moshi uliomfanya kukohoa kwa damu, na kuvumilia manyanyaso ya askari wa magereza walimuona kama mgeni mwizi aliyekuja kuharibu nchi yao. Siku ya Alhamisi mchana, wakati Lilian akiwa anafagia uwanja wa gerezani ya jua kali, askari mmoja wa kike aitwaye Afande Mathon alimuita. Mfungwa namba 492 Lilian Msui, njoo hapa. Lilian alikimbia kwa nidhamu ya gerezani, akainamisha kichwa chake chini. Naam afande. Afande Muton alimtupia barua moja iliyokuwa imeshikwa na muhuri wa msalaba mwekundu, yani Red Cross, na ubalozi wa Tanzania jijini Nairobi. Kuna barua yako kutoka Tanzania, chukua. Moyo wa Lilian ulipiga kwa kasi ya ajabu, mikono yake ilitoboka kwa madonda ya kazi ngumu, ilitetemeka alipokuwa akifungua bahasha hiyo. Aliutambua mwandiko mara moja, ilikuwa ni barua kutoka kwa jirani yao wa Temeke, Bi Mariam. Lilian alijigemea kwenye ukuta wa chuma wa gereza, akasoma maneno yale yaliyokuwa yameandikwa kwa wino mweusi. Mwanangu Lilian, nasikitika sana kuandika barua hii nikijua uko mbali. Tangu ulipokamatwa na habari zako kuenea kwenye vyombo vya habari, afya ya mama yako Bi Asha ilizorota kwa kasi kubwa sana. Alilia usiku na mchana akimuita mwanae. Hakukuwa na fedha za kumnunulia dawa wala chakula baada ya akaunti zako kufungwa. Tarehe 14 mwezi uliopita mama yako alifariki dunia akiwa kwenye kitanda chake cha mbavu za mbwa. Kabla hajakata roho aliniambia nikwambie maneno haya. Mwambie Lilian nimemsamehe kwa kila kitu, asijilaumu. Bwana alitoa na Bwana ametoa. Tulimzika kwenye makaburi ya Yombo Vituka kwa msaada wa majirani. Pole sana mwanangu, Mungu akupe nguvu. Barua ilidondoka kwenye mikono ya Lilian. Kilio hakikutoka, sauti iligoma kooni mwake. Lilian alihisi kama ulimwengu wote ulikuwa umeanguka juu ya kichwa chake. Mama yake ndo sababu pekee iliyomfanya aje Kenya, sababu pekee iliyomfanya muamini Otieno, sababu pekee iliyomfanya avumilie vipigo vya Wanjiku na baridi Lang'ata. Eti alikuwa amefariki dunia na kuzikwa bila Lilian kumwona au kumzika. Lilian alidondoka chini kwenye udongo wa gereza. Alipiga kelele ya uchungu mwingi uliofanya wafungwa wote na askari waliokuwa uwanjani hapo kusimama na kumtazama. Kilio chake kilikuwa cha mtu aliyepoteza kila kitu duniani. Mama, mama yangu, Mungu, kwa nini unaniacha? Lilian alipiga kelele huku akijipiga kifua chake kwenye udongo wa gereza, akila udongo kwa uchungu. Tangu siku hiyo, kitu fulani kilikufa ndani ya moyo wa Lilian. Huzuni na hofu viliondoka, na badala yake kukazaliwa chuki nzito, ujasiri wa hatari na nia mbaya ya kulipiza kisasi. Hakumpenda tena mtu yoyote, hakumwogopa tena Wanjiku wala kumwogopa askari yoyote. Usiku uliofuata, Wanjiku, mama yao, alijaribu kumnyang'anya Lilian sahani yake ndogo ya maharagwe kama alivyowahi kufanya siku zote. "Nipe chakula chako, we Mtanzania mjinga," Wanjiku alifoka. Lilian hakulia, hakutetemeka. Alimtazama Wanjiku kwa macho yake yaliyokuwa yamefanya kuwa mekundu kama mkaa wa moto. Taratibu Lilian alisimama, alichukua sahani ya chuma iliyokuwa na chakula cha moto na bila kutoa sauti yoyote alimwagia Wanjiku chakula hicho cha moto usoni mwake. Kisha akamshika Wanjiku koo lake na kumpiga kichwa kizito cha pua. Damu iliruka. Wanjiku alipiga kelele za maumivu makali huku akidondoka chini. Wafungwa wote walipigwa na ganzi. Hakuna mtu aliyewahi kumgusa Wanjiku gerezani hapo. Lilian alimrukia Wanjiku juu yake, akamshika shingo na kumnyonga kwa nguvu zake zote hadi askari walipokuja kwa kukimbia na kupiga sauti za ving'ora ili kumtoa. Kuanzia usiku huo hakuna mfungwa yoyote aliyesubutu tena kumgusa na kumnyanyasa Lilian Musyi Ganja. Alikuwa amebadilika kwa chuma kilichopita kwenye moto. Miaka 300 ilipita taratibu ndani ya gereza la Lang'ata. Lilian alikuwa ameshatimiza miaka 5 kamili gerezani. Alikuwa amezoea maisha ya giza, chuki na kuta za mawe. Hakufikiria tena kuhusu maisha ya uraiani, kwani alijua hana nyumba wala familia inayomsubiri Tanzania. Siku moja ya mwezi wa 7, mabadiliko makubwa ya siasa yalitokea katika ukanda wa Afrika Mashariki. Rais wa Tanzania na Rais wa Kenya walifanya mkutano wa kilele wa diplomasia jijini Arusha. Katika mkutano huo, marais hao wawili walitia saini mkataba wa kina wa maridhiano ya wafungwa, yani Prisoner Exchange Agreement, ili kupunguza msongamano magerezani na kuimarisha uhusiano wa nchi hizo mbili. Chini ya mkataba huo, serikali ya Kenya ilikubali kuachia na kuwarejesha nyumbani wafungwa 200 raia wa Tanzania waliokuwa wakitumikia vifungo vyao katika magereza mbalimbali nchini Kenya. Siku ya mwezi wa 8, orodha rasmi ya wafungwa hao ilifika katika gereza la wanawake la Lang'ata. Lilian alikuwa amekaa kwenye benchi la chuma akishona nguo za gereza wakati sauti ya spika ya gereza ilipopiga. Mfungwa namba 292, Lilian Msui Ganja, unatakiwa kuripoti katika ofisi ya mkuu wa gereza mara moja. Lilian alisimama taratibu, akajikunguta vumbi kwenye nguo yake ya gereza, akaelekea ofisini. Ndani ya ofisi hiyo alimkuta mkuu wa gereza la Lang'ata akiwa na afisa kutoka ubalozi wa Tanzania nchini Kenya. Afisa huyo wa Tanzania alikuwa ameshika jalada lenye nembo ya bibi na bwana ya Tanzania. Afisa wa ubalozi alimtazama Lilian kwa huruma kubwa. Lilian Musi Ganja? Naam, ni mimi saa. Lilian alijibu kwa sauti isiyo na hisia. Mimi ni afisa ubalozi wa Tanzania. Nipo hapa kukupa taarifa rasmi kutoka kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jina lako limechaguliwa na kuingizwa kwenye orodha ya wafungwa 200 raia wa Tanzania waliosamehewa na kupewa fursa ya kurejeshwa nyumbani chini ya mkataba wa marais wetu. Lilian alishtuka. Moyo wake uliokuwa umekufa kwa miaka mingi ulipiga kishindo kimoja kikubwa. Kurejeshwa nyumbani Tanzania? Ndiyo Lilian, vifungo vyenu vyote vimefutwa. Kesho asubuhi mabasi maalum ya jeshi la magereza la Kenya yatawasafirisha nyote 200 hadi mpaka wa Namanga, ambapo mtakabidhiwa rasmi kwa maafisa wa magereza na uhamiaji wa Tanzania. Utakuwa huru. Lilian alitoka nje ya ofisi hiyo akiwa kwenye dimbwi la mawazo mazito. Uhuru. Neno hilo lilikuwa geni kabisa kwenye akili yake. Kwa miaka 5 alikuwa amefungwa kwenye ngome ya maumivu.
Usiku huo wa mwisho katika gereza la Lang'ata, Lilian hakulala. Alikaa kando ya dirisha dogo lenye nondo za chuma za Block B, akitazama nyota za usiku juu ya anga la Nairobi. Alikumbuka kila kitu: tabasamu la uongo la Otieno Maina, mateso ya DCI, sauti ya nyundo za Jaji Mlimani, kifo cha mama yake na kila tone la damu lililomwagika gerezani humo. Asubuhi na mapema, Lilian na wafungwa wenzake wa Kitanzania walipewa nguo zao za uraiani zilizokuwa zimefika mahali pa kuhifadhia vitu. Lilian alivaa tena ile sketi yake ndefu na shati lake la zamani lililokuwa limepoteza rangi. Mabasi meusi matatu ya jeshi la magereza la Kenya liliingia uwanjani. Lilian alipanda kwenye basi la pili, akaketi kando ya dirisha. Milango ilifungwa, ving'ola vya polisi vilianza kulia, huku msafara huo ukiondoka katika gereza la Lang'ata na kuanza safari ya kuelekea kusini, kuelekea mpaka wa Namanga. Safari ya kutoka Nairobi kuelekea Namanga ilikuwa kimya kikubwa ndani ya basi. Wafungwa wengi walikuwa wakilia machozi ya furaha, wakifurahia kuirudia nchi yao ya kuzaliwa. Lakini Lilian Musi Ganja alikuwa amekaa kimya kabisa, mikono yake ikiwa imekunjwa juu ya kifua chake, macho yake yakitazama barabara ya Kajiado kupita dirisha la basi. Saa 7 za mchana, msafara huo wa mabasi uliwasili katika mpaka wa Namanga. Eneo hilo lilikuwa limejaa wanahabari, maafisa wa serikali ya Tanzania na Kenya, vikosi vya usalama kutoka nchi zote mbili. Bendera kubwa ya Tanzania iliyokuwa ikipepea upande wa pili wa mpaka ulionekana kwa mbali, rangi za kijani na njano, bluu na nyekundu zilipikwa kwa mwanga wa jua la asili. Mageti makubwa ya chuma ya mpaka wa Kenya yalifunguka. Wafungwa hao 200 waliteremshwa kutoka kwenye mabasi ya Kenya na kupangwa kwenye mstari mrefu ili kuvuka mpaka. Lilian alitembea taratibu kwenye mstari huo. Kila hatua aliyopiga kuelekea mbele ilikuwa kama kavua mzigo mzito wa chuma uliokuwa umemkandamiza kwa miaka 5. Alipofika katikati kabisa mpaka, eneo lililotenganishwa ardhi ya Kenya na ardhi ya Tanzania, Lilian alisimama. Maafisa wa polisi wa Kenya waliokuwa nyuma yake walimfokea, "Wewe mfungwa, tembea haraka, vuka upande wenu." Lilian hakujali kufokewa kwake. Aligeuka taratibu akaikabili ardhi ya Kenya kwa mara ya mwisho. Upepo mkali wa Namanga ulipeperusha nywele zake zilizokuwa zimefanya mafundo. Lilian alitazama vibao vya Kenya, akatazama milima ya Kajiado na kisha akainama chini. Akachukua kiasi kidogo cha udongo wa Kenya mkononi mwake, akatazama kwa macho yaliyojaa chuki kali na uchungu usiosahaulika, kisha akautemea mate juu yake na kurusha udongo huo nyuma yake. Taratibu Lilian alivua viatu vyake vilivyokuwa vimejaa vumbi la gereza la Lang'ata na Nairobi. Alivua na kuvitupa kabisa upande wa Kenya, akiamua kuvuka mpaka akiwa na miguu peku. Alipiga hatua moja kubwa mbele, akaikanyaga ardhi ya Tanzania. Hapo hapo Lilian alipiga magoti juu ya udongo wa nyumbani. Aligusa udongo wa Tanzania kwa mikono yake yote miwili, akainua na kuubusu kwa machozi yaliyomwagika mashavuni mwake. Maafisa wa uhamiaji wa Tanzania walimkimbilia na kumuinua kwa huruma. "Karibu nyumbani Tanzania, dada yetu, sasa uko huru." Lilian alisimama, alifuta machozi yake kwa mkono wake wa kiume. Sura yake ilifanya kuwa ngumu kama jiwe. Aligeuka mara ya mwisho, akatazama kibao kikubwa cha Kenya kilichokuwa nyuma yake. Kisha akaongea kwa sauti nzito iliyojaa kiapo kisichoweza kuvunjwa na binadamu yoyote yule duniani. "Kenya, umekula ujana wangu, umekula damu ya mama yangu, umenifunga pingu bila hatia na kunipa makovu yasiyofutika. Lakini leo simanzi yangu inaishia hapa. Sitawahi kuweka mguu wangu kwenye ardhi yako tena. Hata nikifa, hewa yangu isiwahi kupita kwenye anga yako." Lilian aligeuka na kuanza kutembea kwa hatua za kujiamini kuelekea kwenye mabasi ya Tanzania yalikuwa yakimsubiri kumpeleka Dar es Salaam. Hakutazama nyuma tena. Sura mpya ya maisha yake ilikuwa imeanza. Maisha ya mwanamke aliyepitia jehanamu na kurudi akiwa hai, mwanamke mwenye kiapo kimoja tu moyoni mwake: sitorudi tena Kenya. Ndugu msikilizaji, na huu ndio mwisho wa simulizi yetu fupi iitwayo Lilian, na hapa ni Kijiji cha Hadithi. Mimi ni Jibu Ndara. Usikose katika simulizi zijazo. Asanteni na bye bye.